Mchungaji na mwalimu wa shule aliyejulikana kwa jina la Mtafuni afariki dunia huko nchini Marekani katika state ya Idaho. Jamii ya Wakongomani waishio huko Idaho inayo masikitiko makubwa ya kutangaza kifo cha baba mchungaji na mwalimu Mtafuni Msafiri wa jamaa ya Babungwe aliyefariki dunia mida ya saa 5 usiku wa Jumatano ya tariki 22 Januari 2025 jijini Twin Falls mjini Idaho nchini Marekani. Chanzo kamili cha taarifa hii ya masikitiko kinasema ni kweli mzee Mtafuni amefariki. Kama unavyojua, pamoja na kuwa mchungaji wa kanisa, mzee wetu alikuwa amezidisha kasi ya kunywa pombe kama zamani kabla ya kuwa mchungaji. Alipoenda kazini huko akiwa na wenge za pombe, kwa lugha ya Kimombo murumbe ya pombe. Alipokuwa kazini mguu wake ukateleza na kupiga kichwa chini vibaya na kukimbizwa hospitalini akiwa tayari amepoteza fahamu. Alipofikishwa hospitalini, madaktari walijitahidi kwa kadri na uwezo wao, lakini haikuwezekana. Kulingana na ripoti za madaktari, wameripoti kuwa mgonjwa wao, yaani mwalimu Mtafuni, damu nyingi zilivuja kwenye ubongo wake na kupelekea kifo chake, kimesema chanzo chetu hicho ambacho hakijataka jina lake litajwe. Hivyo ndivyo jinsi mchungaji na mwalimu Mtafuni Msafiri aliyekuwa mkaaji wa kijiji cha E ya pili zone ya pili, yaani Ede zone ya pili, alivyofariki dunia akiwa ameacha mama mjane wa watoto saba pamoja na wajukuu kibao. Uongozi wa TV hii inatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, walimu wenzake pamoja na wanafunzi wake huko DRC na kambini Nyarugusu. Mungu awafariji wote na kumpumzisha marehemu mahali pema peponi. Yes, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the worldwide one, that's my name. Amkinita crush wa dada yako inatosha sana. Tudondoshee comment yako hapo chini, una mtazamo gani kuhusiana na kifo hiki cha mwalimu wetu Mtafuni?